Mheshimiwa Buswelu John Buswelu,
Kavueni, kavueni nguo nyeusi.
katibu wetu ambaye ndo mwenyeji wa hii shughuli, ambaye ndo napenda kuitana jirani. Ukiniuliza ni nini alichokifanya jirani, ninajua. Waheshimiwa viongozi wote wa halmashauri kuu mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa umoja huu wa chama hiki, chama kisichokuwa na mpinzani Tanzania bara wala visiwani, mabibi na mabwana mlioko mahali hapa, Simba Simba ubaya. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii nafasi tena ya kuweza kufika mahali hapa, lakini nimshukuru Mungu sana kwa kutupa uhai sisi wote tuliofika mahali hapa. Hakika si kwa akili zetu bali ni kwa neema tu. Sifa na utukufu vimrudie yeye.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Grace Joseph Kusaya na mimi ni mkazi wa hapa Kigala, lakini ni mwana Simba hai, katibu atathibitisha, wa umoja huu wa wanasimba Buyombe. Nawashukuru sana viongozi wangu kwa kuliona hili jambo la kutukutanisha mahali hapa. Mnaweza mkaona ni jambo dogo sana kwamba tunakuja kuzindua, lakini wanajua wapinzani na wengine wote kwamba jambo lililofanyika hapa sio dogo, ni la kihistoria katika Buyombe. Historia hii mlioiandika leo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025 hayupo wa kuifuta. Imeandikwa kwa wino mwekundu, nani anaweza kufuta? Ni chukua nafasi hii pia mkapendekeza mimi niwe mgeni rasmi. Kwani mimi ni nani? Wangapi wangeweza kufanya hii kazi ya ugeni rasmi? Lakini mkasema hapana, tuna jirani ambaye anaiweza hii kazi. Jirani oye! Jirani safi! Safi! Nani kama jirani?
Hakuna.
Nani kama jirani?
Hamna.
Wana Simba wa tawi la Buyombe, ninapenda niingie moja kwa moja kujibu risala kwa sababu tumekaa muda mrefu na bahati mbaya leo jua limetuonea wivu, limefanya yake, lakini haliwezi kutuzuia kufanya kazi yetu. Si kweli?
Kweli.
Kwanza niwapongeze kwa mafanikio mlioyafanya tangu mlivyoanza. Nimeona risala inasema mna mwezi mmoja viongozi mmeweza kusimamisha hili tawi kwa muda mfupi, lakini sio muda mfupi kwa sababu ingekuwa muda mfupi hao wasingekuwepo. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa mafanikio mliyofanya kutoka 20 mpaka 120, lakini bado mnasema kwenye risala yenu ya kwamba kuna wengine wanaendelea kujiunga, ni ishara ya kwamba wameielewa Simba Buyombe inamaanisha nini. Sasa ndoto hii ambayo mmeianzisha tunaomba iendelee kutimia kwa mafanikio zaidi ya haya ambayo mmeyafanya. Kikubwa mtu ajue nani ni kiongozi na kiongozi maana yake nini. Kiongozi, heshimu watu wako na waongoza, wanaongozwa pia wamheshimu kiongozi wao, ndipo hapo mtaona mafanikio yanakwenda. Kiongozi madhubuti ndiye ambaye huwa anafanya kazi isonge mbele, lakini kiongozi mlegevu ndio anafanya umoja unavunjika. Sasa leo hii tumekwenda kufanya kitu cha kihistoria, si hapa Buyombe. Hii inaonekana Tanzania nzima, Tanzania bara na visiwani. Na si Tanzania tu, bali na dunia nzima wanaona leo tawi la Buyombe linazinduliwa. Leo tawi la Buyombe wamesherehekea Simba Day kwa maana kubwa sana ya kufanya uzinduzi wa tawi lao. Sio jambo dogo. Niwapongeze sana viongozi wote. Niwapongeze sana wana Simba Buyombe, naomba mjipigie makofi kwa umoja huu tuliouanzisha wana Buyombe.
Kwa maana kwamba tunasimama na chama chetu, ile inaitwa chama mama, haijalishi nani alianzisha, lakini Simba ndio tunajiita mama kwa sababu hakuna mpinzani, awe hapa Tanzania ama Afrika, hayupo. Sisi tunajua Simba ndo namba ngapi?
Namba moja.
Simba namba ngapi?
Namba moja.
Mnyama aliye mkali mbugani ni nani katika wanyama wote?
Simba.
Nani mwingine wa kutusema aje tuseme? Simba, Simba.
Nguvu moja. Nguvu moja.